Hayawi hayawi sasa yamekuwa Hatuonani Comedy Show.
Yeah. Hatimaye tumeonana.
Hatimaye tumeonana.
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Safi sana.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Siku yako leo.
Yeah, nashukuru sana, niwashukuru na nyinyi kwa kuja.
Ndio.
Mambo yanaendelea.
Kuna baadhi ya watu wameshapita hapo wameingia ndani, lakini kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi pia hatujawaona Said Said.
Mimi sikuwepo, nani yumo ndani tayari?
Ah, Ommy Dimpoz kashaingia ndani.
Ah, Ommy Dimpoz yupo safi.
Ndio.
Mwingine
Wengine tumeona kina Shafii kina nani wameingia wote.
Chege kaniambia pia yupo, au yeye hamjamuona?
Atakuwa ameshaingia.
Au amepitia mlango wa nyuma.
Atakuwa ameshaingia.
Safi. Mabando amepita.
Hawamepita mabantu.
Safi. Watu wanaendelea kuja. Yeah.
Ni watu gani labda ambao wasipotokea leo kama itakuuma fulani hivi itakukata ambao unawategemea?
Mimi hainiumi, nina block Konde Boy na block Barnaba na mkewe na block.
Mpaka sasa hivi Harmonize hajafika.
Mwijaku asipofika na block. Yaani kuna watu wasipokuja na block. Sababu kama Mwijaku sio paka tumsubiri paka muda. Kwanza aniambie yuko wapi. Ngoja nimpigie simu. Mwijaku unajua ni msukule wangu.
Hebu mpigie simu Mwijaku.
Mwijaku ni msukule, anatakiwa tu yani mimi nafika awepo ndani.
Bwana Mwijaku anapigiwa simu hapa sasa hivi. Kwa nini hajafika?
Mwijaku lazima awepo ndani. Mnavyoniambia Mwijaku hajapita.
Ah, yani sisi wenyewe tunashangaa. Simu inaita? Inaita.
Mwijaku mbona kama umelala wakati kuna show yangu?
Niko hapa Mlimani City nafika hapo.
Eh?
Nilikuwa Mlimani City hapa naingia hapo.
Ah, sawa.
Ah, yuko wapi anasema?
Haina shida, alikuwa Mlimani City ndo anaingia hapa.
Anasema yuko wapi? Anafika.
Mlimani ni hapo nje jamani.
Sawa.
Baba Levo vipi? Baba Levo mwaliko
Sijajua. Mimi nilikuwa natangaza matangazo. Kama anapenda comedy atakiwa anunue tiketi nilipe awepo ndani.
hujampost, ilikuwaje? Hujamwalika au?
Mimi nilikuwa sialiki watu, nilikuwa mtu akinunua kocha akinunua natengeneza cover. Kwa hiyo watu hamna mtu ambaye wote wale wamenunua tiketi.
Okay, Said umemwalika Harmonize pamoja na Ibra.
Hajachangia hata kidogo?
Sasa watu wana connect kwamba wewe unataka uanzishe ugomvi kwenye ukumbi.
Humu ndani? Hamna, Harmonize ni mtu poa, Ibra ni mtu poa, wale wanajielewa. Sasa masuala ya kukutana chumbani yashaisha, washaitana. Kwa hiyo leo wanakuja kuenjoy.
Yeah.
Yeah.
Kwanza Said Said, hongera sana.
Asante sana.
Hii ni show yako itakuwa ni ya kwanza kwa ukubwa hii. Say.
Yeah.
Kwanza ni ugumu gani ambao uliupata kuandaa show? Tumeona kuna wadhamini wengi sana na pia wewe ni kati ya comedian ambao tuseme sasa hivi unapendwa sana. Ni ugumu gani ambao uliupata kwa kukusanya watu hivi, kuomba matangazo na pia kufanya promotion kubwa sana?
Ugumu wa kwanza ulikuwa ni ugumu wa kifedha. Nyie ni mashahidi, mkiangalia show mnaona investment. Mnaona mkutana na red carpet ya kibabe, kila kitu cha kibabe. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea hamna ugumu mwingine zaidi ya fedha, lakini tumepambana, tumefanya show kubwa. Nadhani ukiangalia ile production inayofanyika pale, ukiuliza makomedi ambao wamo humu ndani wamedeclare haijawahi kufanyika production kama ile.
Na pia
Tangu watu waanze kufanya comedy show hajawahi kufanyika production kama
Production kama ile, angalia ile production anafanya Kevin Hart, kaangalia utaona baadaye. Sasa hivi nimewaambia ile production ile setup wataiwasha nikiwa na perform mimi.
ya ndani hapo.
Yeah. Lakini pia Dully Sykes anakuja na ni mmoja wa watu ambao wana perform. Kwa hiyo msijali, mambo yanakuja.
Sawa sawa.
pia Said Said, labda kuna mkono wa Mama Samia labda amekusupport kwa asilimia ngapi?
Nimesema toka kwenye press Mama Samia amesupport show yangu 60% za event yangu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mama ameupiga mwingi humu ndani. Nadhani show ijayo nitaanza cheko la mama.
Said, baada ya lile sakata la rais, licha ya kushambuliwa na watu wengi,
Show ijayo itakuwa
Yeah.
lakini tumeona umekuja na jambo kubwa kama hili. Pengine halikukukatisha tamaa, ni watu gani wa nguvu ambao uliongea nao na wakakutia moyo?
Mimi washukuru kwanza serikali yetu ni serikali ambayo inasikiliza sana vijana na imekuwa ikisupport vipaji mbalimbali bila kujihusisha na changamoto ambazo zilikuwa zinaendelea mtandaoni. Alafu kingine kuhusu yaliokuwa yanaendelea mtandaoni hajanirudisha nyuma kabisa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeumbwa napenda matatizo. Kwa hiyo ikitokea matatizo mimi na enjoy na yatumia kufanya mambo yangu. Ndio maana walipokuwa wananiambia kwani mwambie rais hatuonani, nikamwambia watu mnanipanda kichwani, ngoja tufanye hatuonani comedy special.
Okay, Said, kwa jinsi ambavyo umeandaa show yako leo toka umeanza promotion mpaka hapo ulipofika.
Pia Said Said.
Kwa yoyote ambaye au comedian yoyote ambaye anatamani kuandaa show yake, unamshauri nini?
Unajua tukifanya show hizi ndo comedy industry inakuwa, wachekeshaji wengine wanapata nafasi za kuperform. Kwa hiyo kama watu wana uwezo wa kufanya hata kila wiki hizi show zifanyike, Ya, zifanyike ili comedy ikue na tupate vipaji vingine ambavyo kama sisi ambao tulikuwa tunasaidiwa na sisi tusaidie wengine, toki mwisho wa siku natoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kuna baadhi ya comment zinasema kwamba kama alivyoanza ndugu yako Joel Master kufanya show zake, alafu akatoka Cheka Tu. Kwa hiyo anayefuata sasa hivi ni Saidi. Saidi pia ameshaanza show zake mwenyewe, wanaita Chakatu Chaka. Hatutegemei kukuona tena Cheka Tu baada ya hapa.
Ah, nishamwambia Koi akaye akijua Cheka Tu kila mtu ataondoka.
Na pia tunategemea kwamba kwenye red carpet angekuwepo mama yako.
Mama yangu amepita mama.
Amepita, Ameshapita. Shemeji yetu.
Ah, mi bahati mzuri niko single bado.
Basi.
Kwa hiyo ndio maana show leo nimeona show leo ina wanawake wengi.
Material sija kapotea.
Tunaweza tukatoka na jambo.
Material sija kapotea.